Wagwan wagwan mtu wangu, eh? Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu Manu Reports, your number one young football reporter.
Na siku zote nena na maana Kudus himself.
Vile inafaa. And this is Home Podcast.
Ground.
Home Ground Podcast.
Homeground Podcast. Na kama hutujui,
Chana ball.
Achana na ball.
achana nayo kabisa.
But we are here to inform you.
Bisa.
And when the final whistle is blown, that's where that manze done.
That is where we start. Vile inafaa.
Hey guys, nimewamiss.
Ehe.
Mimi personally nimewamiss. Sijui kama mmenimiss. It's been a long, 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 long time manze.
Hey, months. It's been 3 months.
Months. Hey, mpaka ulikuwa na count.
Eh.
Makosa ni ya nani Kudus?
Yes, ni July. Makosa ni yangu. Makosa ni yangu.
Anyway, Dan, hizo miezi 3, where have you been?
Hizo miezi 3 nimekuwa, unajua hata tujaishoot after CHAN. So in those 3 months tulimaliza one, tulimaliza five star. The last time tulishoot tulikuwa tu time ya
Five star.
Tulianza na 5 star and then nini?
five star. So five star iliisha, Boom Shakalaka wakashinda.
Boom, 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 boom.
In those 3 months CHAN ilianza Kenya na tulifanya mambo, vijana wakatoka na milioni 5, karibu waende na two bedroom.
Mambo yetu hapo.
Madagascar ikatufanya ile kitu. In those 3 months tuliwekelewa kwenye World Cup qualifiers, tulipiga mtu tano in the World Cup qualifiers.
Minte. Eish. Ehe. Lakini unaangalia mtu mwenye ulipiga.
Au huo naye ni mnyonge.
Okay.
Timu haiwezi piga Seychelles, labda ni timu haichezangi ball. Timu haiwezi piga Seychelles ni timu ya basketball.
Kama kuna timu ingine ya blue.
Eh.
Gani?
Kudus, kuna timu ingine ya blue haiwezi piga Seychelles. Si unaijua?
Wagani yani?
Kudus, where have you been?
As long as
Umemaliza yako. Kudus, where have you been for the last 3 months, manze?
Imekuwa fiti, imekuwa on. Tumetoka CHAN. Pia hata sikuwa naamini. I think nilieli after 3 days manze, sikuwa naamini yani after manze sisi tunakuja hata manze hata tunafanya hata system lag, tulitoka tu hivyo.
so alitoka na milioni tano tano.
Eish.
Mimi personally. Unajua sisi si personal tulikuwa tunataka kushinda kikombe.
Oh, wewe. Ukweli ama kufika hata finali.
Hapana, hata finali ingeuma kabisa. Yaani sisi tunataka kushinda. Finali pia ingeuma kabisa. So ni hizo 3 months sasa tumekuwa CHAN, tukamaliza Boom Shakalaka, timu yangu ikatolewa Leeds, ilitolewa,
Manze, coach Isa, coach, I salute you, manze.
Hiyo team Leeds ni
tulipiga hii timu ya Watch and Learn. Wenyewe watu wa Watch and Learn pia waliona. Na kama pia hujaona hizi video, enda ingia pale popote, pale popote wewe unajua, pale YouTube, TikTok, kote kote tu.
Pale YouTube, Mr. D, wote.
Mr. D Africa YouTube, huko kwingine kote ni home ground.
Yeah.
Kote. So tumekuwa hapo tukatoka that tulikuwa second runners up, tukaenda CHAN si Leeds.
Nani hao? Second runners up. Kwani mlimaliza namba?
Number 3.
Oh, first. First runners up.
Fast, fast.
Oh, first runners up, yeah.
First runners up, si ndio? So tukatoka hapo tukaenda CHAN tukamaliza quarter, tukatoka hapo tukaanza ligi. I think tulitoka hapo tukaanza ligi.
Umepeleka hiyo story mbio. Anyway.
Ndio, si ndio?
Amepeleka.
Na nimekuwa fiti. Ni kitu hata tumefurahia manze. Si hata hatujakuwa tukijaribu, pia tumejaribu. Na saa zingine pia technical issues pia inaleta mushki, mushki.
Mush.
Mafi mishkila.
Hey, enyewe, yeah.
Inaleta mushki.
Mimi, hey, Meres, it's been a long 3 months, man.
Nawe Manu,
First of all, guys, nimewamiss, and we are back. We are back, manze.
ukweli
With goodies, goodies, manze. Nimewamiss, me, Chan, tumecover. 5 star tumecover as a team.
hujawaambia ulikuwa accredited.
Nilikuwa accredited, manze.
By the way.
Lakini FKF I'm not accredited. Na sijui mbona. Manze,
Hiyo Kinyanjui atakujibu.
Jeff atanijibu. Anyway, I'm grateful nile accreditiwa the hiyo ya CAF. I'm grateful. And yeah, so we are back, manze. The league will kick off. Tuko match week 5.
Sasa hii inaitwaje?
The SportPesa League, manze, from FKF Premier League to SportPesa League.
Hata SportPesa League.
Unajua hakuna Premier League, ni league, SportPesa League. Msiconfuse hapo. Hata nimeona ma writers wanaandika articles wakisema SportPesa Premier League.
Ni SportPesa League.
Hakuna Premier, ni SportPesa League. Ndio hii sasa. Anyway.
Kudus.
Oh, sasa pia kwa hiyo period nimesahau.
Relax.
Oh.
Mimi hata mimi niko na merchandise.
Kwa hiyo period pia tulikuwa
Tulia kwanza. Wewe si nikupatie time yako uongee. Mimi niko na merchandise yangu hapa.
ni vile nimekumbuka pia kuna CECAFA.
Ndio hii. Steve Biko Kotem Tournament.
It happened.
Ili happen second edition.
Amenipatia jezi yangu.
Laka hiyo nitakupatia namba yake.
Ongelesha Biko.
Biko jezi yangu.
Ongelesha Biko. Dan na unaambiaje Biko?
Biko hata mimi nataka hata mimi jezi yangu.
Jezi yangu haijafika.
Hata mimi sijapata jezi hiyo.
Yeah, so Steve Biko Kotem Tournament. This is the second merchandise for the second edition. And Lacan walishinda on penalties. Kudos to Lacan. Eish.
Watu by the way walikuwa wanauliza hiyo game ilisemekana tena kumeenda sijui mvua ni mvua ilinyesha ama ni nini ni giza
Ni giza tu iliamua.
Giza tu
iliingia.
Giza ndio iliamua.
Sasa kuna watu hawakuelewa hiyo story tena, mkakuja tena sijui tena kuna mali tena ni kama mkaingia.
Hiyo game iliisha saa 3. So kama hukuwa grao saa 3 haujui nini ilifanyika.
Ilisha saa 3. Weka Ngong Alex ilikuwa under the lights. Under the lights.
Naulizia viewers, mimi najua.
Okay, sawa basi.
Ni viewers, ni viewers.
Yeah, so guys, yeah.
Kuna watu walikuwa wanauliza uliza sasa.
So I also covered the Kotem tournament with my team. It was fantastic, manze. Na mnaona nilipata merchandise yangu. It goes by for 1,000 shilling, Kenyan shillings manze. Unashikisha hapo. Kama unadai ni DM hapo kwa Homeground ama Manu Reports utanipata. Talking of Manu Reports, I have my YouTube channel manze.
YouTube channel, come on.
Ala nifinyie kitu wewe.
Hakuna.
Manze, go and follow me at Manu Reports.
Team Homeground, if you're watching this hapa Homeground. Leo kwa hii video kwa description kuna link ya YouTube channel ya Manu na ya Kudu.
Manu Reports channel.
So utaona link mbili.
Hapo hivyo.
Subscribe.
Msubscribe.
Subscribe.
Ana vile naambianga sukumia nini group ya family. Hata ya shule. Unaona ile ya hiyo unit yenye mna studying hiyo. Sukuma kila mahali manze, nitashukuru sana. Yeah, and as you're talking guys, tumetoka kuwatch the WAFCON 2026.
Hapana, tumeruka CECAFA.
CECAFA hata tulikava kweli. Anyway.
CECAFA tulienda, mimi niliwatch game ya police, waliua mtu. Tulikuwa huko na jeshi, nilikuwa na mrasta wangu, tulikuwa warasta wengi. Tulikuwa mbogi ya warasta. Akina Pablo, Devi,
Manze, man like Iggy
Zesco na chairman Igi.
Ignition.
Alikuwa area. So Kenya Police ilianza campaign poa.
They started on a good note.
Bullets, Kenya Police Bullets ilianza vizuri.
Bullets, yeah. KPB, KPB.
Lakini kuna team imetoka pale inaitwa JKT Queens.
Ish.
Hao walikuwa kukuja kujoka. Hakuna cha kuanza vizuri, ni kumaliza vizuri.
Na kuna timu ingine hapo ilikuwa inaitwa Deng Deng.
Deng deng iko na warembo.
Kudos. Shaka. Wewe unasema
Ay, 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 ay.
Bana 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 bana.
unaona vile unasemanga juu unatembeanga tao hapa archives. Hapo unaenda grau, unakaa tu hapo tu kwa stand.
Niliona wasi hata walikuwa wanaenda kuna game yao walikuwa Ulinzi, si ndio? Si ndio?
Hey, mimi nakwambia furaha. Furaha. Hiyo hata akipigwa, okay guys, come the way you are. We forgive you.
Na mjue population ya Eritrea iko population ya mademi ime exceed population ya machali by 3 times.
Na vile huko sijui niende huko.
So 1 is to 3.
1 is to 3. What?
Sina, whatever you do without information is up to you.
Okay. Ndio hiyo. Guys, let's jump into the WAFCON qualifiers. Our girls, our senior girls, led by Beldine Odemba and Dorcas, the captain. They have won by 3 goals to 1.
The coach who
Manze, the coach was sacked by, okay, many of the journalists sikizanangi now, also players and fans, but effort
is not my friend.
As you can see.
imeonekana. Like, tulia kwanza wewe.
Well, Gentrix amefanya kazi.
Effort imeonekana.
Gentrix, sasa Gentrix ametoka wapi?
Bro, utatuambia nini unapatiananga na Gentrix?
Beldine.
Tulia kwanza.
Beldine mabao.
Nini yake inaonekana. Is like, see, it's not normal msee ku captain, ku coach Highway, Kenya Police na Harambee. Is not normal. Like kuna kitu yenye ameona. However, shida ni ajui ku relate with people. Like she's a good coach, but she doesn't know how to relate with people.
Very good. Ukitaka kujua ni good coach, angalia Police Bullet.
Yeah. And she was sacked, and but sasa hizi focus yake iko kwa the Starlets.
Angalia Highway. Au tunaenda
Saizi tumetoka kushinda by 3 goals to 1.
WAFCON.
Those 3 goals were scored by Mwanalima from the penalty.
Mwanalima mwa.
Fasila with, wow, uliona bao ya Fasila. Mwah! Simba Queens. Mwah!
And the final goal was scored by Ngosi. Nimesahau jina yake. But Dan, what were your thoughts on that match? What are your thoughts on that match?
First of all, congratulations, tumedominate your game 100%.
Niko nyamazi huwa tatu anaitwa Charlene Opisa.
Ito?
Oh, pisa.
Upisa, yeah, Upisa.
Number 7.
Eh.
Ah, composure ilikuwa hapo mbele.
Ah, shida yake kujipata off sana.
Okay, but amekuwa akishikashika offside, but hiyo composure kwa hiyo bao.
Anajituma manze. Yeah.
Mwa.
Hata najua ni ile penani alikos.
Ni aliangushwa by the way. Alipiga, alituliza kifua.
Yeah.
Vitu zenye mimi wanashindwa kufanya ground.
She was like, I was like niliona like alikuwa anangojea foul, like ungeona like alikuwa ametuliza, alikuwa anajua kuna msee kwa nyuma.
Si leta tu contact tuone.
So alikuwa anangojea tu contact tu mimi chini.
Ah, tumeanguka nayo.
Yeah.
So mademu amecheza fiti sana. Everything worked. Mimi sijaona mistake yote. Mistake ilikuwa tu moja na tulikuwa punished, and then tuli come back our heads up na tukapiga comeback na tukalead. So mistake ni hiyo tu moja, na of course football is a game of mistakes. Whoever makes the few mistakes win.
Win it. Yeah.
So mistake moja na I'm sure ilikuwa rectified sababu hizo passes za maback pass zilipunguka dakika ya pili.
And that was their first nini shot on target. Yeah.
So man, mi mademu wamecheza fiti, congratulations to them. Wako na ka 5 million wanaenda kugawana. Wako sawa, hata ongezwe.
Mkicheza kinyinyi hata mimi nacheza kimimi.
So mtukufu rais amecheza kama yeye, na wacha tupatane second leg.
Ah.
Hiyo team haijui ball.
Ajui ball.
Ah, hiyo team haijui ball.
Tutawaonyesha, tutawafunza ball home ground.
Kwao kwanza tutawapiga clean sheet.
Kudus. And niliona like after game niliona like you're not satisfied with that win. What was going through your mind? What made you not feel satisfied?
Sikuwa certified kwa sababu expectations zangu zilikuwa juu.
What were your expectations?
Tulikuwa tunataka about 20. Kwani wewe ni Vini?
Nilikuwa nataka bao 5.
Kwa nini PS? Anyway,
Nilikuwa nataka bao 5.
kwa nini Seychelles tunacheza naye?
Sasa si wewe pia umeona tungefunga bao 5, but then
Okay.
Kweli.
first half mi nafikiria ball yenye tulicheza ilikuwa inaua Gambia. Pass pass ifiki. Eka ball juu, loop the ball, inafikia striker, ina create chance.
Yeah.
Ama hata kama tuna win second ball, create chance.
Kweli.
Any mistake on the defense, pressing was good, create chance. But then when you come to the second half, it was a lot of passing. Like we didn't want to score.
Yeah.
Like we did, like the first half and the second half was different. So the second half was just boring.
Second half ilikuwa boring.
I don't know. It was just boring. Too much of passes. The ball coming from defense to attacking, but number seven wasn't nasemaje?
Inarudi nyuma. Anaitwaje? Tumeniambia anaitwaje player?
Position yake. Oh, number 7.
Eh.
Number 7, number 7, number 7 anaitwa Charlene Opisa.
Let me look. Let me Oh, Pisa, Upisa.
Opisa. Charlene Opisa na nimesikia ni wa timu fulani Uganda inaitwa
Amus
Amos,
Amus College.
College, yeah.
Timing yake na I think hajaingiana bado na team, but ni kidogo tu kwa sababu alipatikana off kadhaa.
Do you
Kuna pass zingine zinapigwa kama okay, my man of the match alikuwa number 13.
woman, shida
Woman, woman, woman.
woman wewe.
yako na your man.
Wewe na your man.
Woman.
Man of the match.
Only. Ni akina Olunga wali lose. Elizabeth Mutieshi.
Muteshi.
Huo ndo alikuwa my woman of the match.
Una treat. Unajua
Alikuwa very very like mimi nilikuwa naona huo player ni kama Marcelo, Marcelo, Marcelo.
Oh, Eric Marcelo alishika hiyo wing poa.
Rick Marcelo. Like ako aggressive, anasonga mbele, analeta cross. But unakuta pia kuna wakati alikuwa anamukoza one specific pass alijaribu kupatia, alitoka nyuma. Sasa unajua of course ma midfielder of course wanapiga outwards. So number 7 was supposed to, as our striker, was supposed to drift where the ball can come, but then yo unaona, si Wambo, number 7 Wambo was not in the second half.
Wambo ama.
That done to me, like one of the things that nilifurahi na hiyo first 11 is because I saw four players are playing in the local league. Four players, and within those players hakuna player wa Kenya Police. Najua there's that speculation alleged,
Why?
Duru za guesswork.
duru za guesswork. Berlin wanachagua ma players wa Kenya Police.
Na this time hajachagua. Ama
Okay,
Kwa nini?
ni juu alitoka huko.
I'm not thinking what you want to think.
Ni swali tu.
Ah, ni swali pia tunauliza
Ni juu alitoka
I don't know.
kwa comment section watujibu.
huko. Juu kulikuwa na anaitwa Medina.
Yeah, she was in alikuwa kwa bench.
Aliwarm tu.
Wandikana walikuwa
I was happy to see four players Play in the local league.
Kwanza kutoka Trinity.
Starting Trinity, Vihiga. The other team is Kibera Soccer.
Soka.
Yeah, like
Soka.
Na kuna kaka kadem kalipiga free kick fulani.
Hapo kuna ilikuwa sikia, ilikuwa Vihiga.
Walikuwa Kenya Police Bullets wawili.
Vihiga was Mother, the number 10.
Eh, by the number.
The other player was from Vihiga. Relax kidogo tu. So nani Vihiga? Vihiga ni Lorin mwenye alipiga ile blunder. Though after kupiga blunder, like I expected maybe atakuwa chini, but aliinua kichwa na
Alirudi. Alipata confidence.
Kasema hai ni mistake.
akashow like it was just a mistake.
Ni hizo zangu zangu.
And the other player mwenye alianzishwa na nikafurahi ni Lavender. Lavender has been amekuwa influential sana kwa that match.
Lavender ni instrumental.
Wakishikana hapo na Fasila, they have done a very good work. Anachezea Ulinzi. The other player mwenye anachezea Ulinzi ni Elizabeth. Ulinzi bado. And also, yeah, one, two, three, four. And Trinity, Elizabeth ndio Trinity. Ulinzi ni Lorraine. Mother Vihiga, Lavender Ulinzi. You see, two players from nini? Ulinzi. And I was happy. And like they will be like, I didn't expect wataeka nani bench.
Already.
Corazon. Nobody saw that. And kama uliona, kudos to you.
But Corazon pia ameingia na amecheza fiti.
Corazon aliingia akacheza.
But she has slowed the game the way, like
I think that
Ni tactic.
ali slow.
was just what Beldin wanted.
Wewe Beldin wanted. Did you want that? You wanted more goals.
You know. Yeah.
But hata before aingie kuna vile hiyo ball ilikuwa
That's ndio
Ball yenyewe.
ilikuwa shaggy shaggy.
maana nasema alibadilisha tactic kwa sababu ball ilikuwa inacheza first half, haikuwa inacheza second half. Alitry and I think another attacking method.
But hata before but kudos, hata before Corazon aingie kuna vile ilikuwa slaggy.
That's why I'm saying na ilikuwa second half. So akiingia second half, wakitoka kwa tunnel waliambiwa wacheze another way of attacking. Not that ball off. Mi nakwambia
Oh yeah.
Ni sasa walipiga touches.
tungecheza ball ya hivyo vile tunacheza first half.
Bao 7.
Ai bana, wale ma defender I think wali tulikuwa tushaona weakness yao.
But I'm feel like tungejifungua, I'm feel okay, bado I'm feel tungejifungua kwa nyuma.
Kujifunguaje?
Hiyo we go and attack.
Hatukuwa tunajifungua hata first half.
Sasa nani alikuwa anataka?
Skieni, kudos to you, wanted a fourth and a fifth goal, si ndio?
Yeah.
Danny didn't want it.
It was possible, by
Nilikuwa nataka.
It
the way.
But bado nilikuwa nimeridhika na hizo tatu.
was possible, si ndio? But remember, this team wakienda kwa attack watajifungua nyuma. Also, it was good because they had to hold the ball and keep the ball by passing, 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 passing. But I felt like kuna ile yenye mnaweza fanya mtu like I feel like I'm lazy, nimechoka, like mmenizungusha ground by passing, passing, passing until nikufungue. Unaona, but she didn't show that, he didn't show that creativity. Naona tu Mwanalima mwenye alikuwa anajaribu kidogo.
Mwanalima.
Mwanalima, by the I think kwa macho ya watu wengi alikuwa man of the match, ndio?
Alikuwa anajaribu. She's the woman of the match of that match.
Match ehe.
Yeah, alafu another thing is that manze, we have a goalkeeper.
Lilian Awor.
Lilian, we have a goalkeeper, manze.
Hiyo ni goalkeeper.
Lilian, I salute you, manze.
Ule I think tulimapprove ile game before this one, I think tulikuwa na Tunisia ama
Ile ya Tunisia.
Zile ameshika penalty twice.
tulikuwa na nini? Mshika pena mara mbili.
Manze, Mr.
Na ilikuwa away.
President, sukumio
Iko sawa.
Za Lilian, ongeza.
za Lilian. Ongeza.
Za Lilian ongeza.
Unaona zile za ongeza hapo.
Ongeza za Lilian.
Hata kama ni chini, ongeza manze. That girl deserve it. Hata angepatiwa inaitwaje hii yenye kina Alpha alikuwa anapatiwa na Bud.
Hiyo ona.
Manze, I feel Lilian has been there, has been helping Harambee Stars. Hata Mwanalima though.
I think wajakuwa wakipata games mingi.
Alafu ukiangalia hiyo period yenye Kenya wamekuwa wakicheza like Starlets hajakuwa akicheza, but senior men team wamekuwa wakicheza sana. I feel like hiyo ndio ile expose akina Abud na Alpha. But also I'm happy niliona Cheche manze, she was alipatiwa honor manze.
Kwanza chana.
I'm happy for her manze. Yeah, Dan, any comment?
Atuende Dakar. Ni Dakar ama ni wapi? Hiyo game next tunacheza wapi huko Gambia?
Tunacheza Gambia.
Gambia wana viwanja msee, tunaenda Dakar.
Gambia.
Nenda dakika, okay.
Senegal. Most probably tentatively.
Bedhe Gambia nimekumbuka Gambia waliongea kwa section ya kwa Facebook page yao. Ati Kenya, if we had this quality, wachezaji wote sisi ndio tunatoka chini.
Fulani tu
Ati if you have this quality the way like unaona like lakini nao
walikuwa wanasema tu wangekuwa na hizo viwanja wangekuwa wapi?
like wangekuwa eish, hata sisi tunatoka chini majamaa, hata tukuwa serious na hiyo game. Hatukuwa serious na anyway, Dan, unaona aje hiyo dakika?
So Dakar tunaenda tupige clean sheet yetu polite na bao kama 4 hivi.
Mzee. Hey!
Mse au tushawashika na tushawajua. Unless Walete tu watu wengine, but kama ni hii kikosi au tutaua.
Na kama na ule team doctor wao.
Na huyo team doctor amekuwa busy hadi kuwabeba kwa mgongo.
Bana, kwanza hiyo video waeke.
To focus na game jo.
Asi ni ukweli. She's part of the team.
Sasa ni sawa.
Okay, sawa.
Sasa kulingana na place nilikuwa nimeketi, acha sasa nipatiane view yao alafu mimi nipatiane view yangu. Kulingana na mahali nilikuwa nimeketi, mafans walikuwa wanasema wana feel watu wako hapo wameonekana sana. Na nakumbuka hata kuna wakati tulitaja, kuna mmoja wangu hapo tulikuwa na yeye, tukataja kwa nini Gentrix hajaitwa.
You need new faces.
Akatuambia hataki hata Gentrix hata aitwe. Tukauliza ni nini, ati ameonekana sana. But then unakuta I think it's the same thing yenye wasee wanasema bado na Olunga, but Olunga is still proving us every day and each day.
You cannot, I don't think Ogam can carry that weight of Harambee Stars like
No.
Tumpe
I'm
Olunga does.
time.
just saying the way now I think those fans,
We need, okay, to me I feel like, yeah, I heard also what they said. They need new faces in the team. But vile nashinda nikikwambia Dan, hiyo transition ya from the old faces to the new faces ni ngumu, hiyo ni ngumu.
Ni
Hiyo
Ni
slow and steady.
ni ngumu, but mi ile yenye I will kenye nita advise
ngumu, ni ngumu. Fellow fans.
Madam Beldine, introduce those new faces bado ukuendeta dakika ya 70 friendlies nini.
But unajua kwa nini ametaja ameleta youngsters post match reaction.
Alisema aliintroduce youngsters.
Yes, hivyo endelea tu kuintroduce hivyo.
Amesema so I think but then na feel pia ako biased. I think
Why says
Sasa ni kulingana na wewe.
from the many people that you have had, I think kuna venye kuna kitu moja ingiani ni kama analeta filo kwa grao, si tunataka kushinda game, wewe unaleta filo.
what is not in
Hata kuna watu hata after game hata tumeshinda, kuna watu wamesema Beldine must go.
Okay, me say why aende?
Go home and come back with some good
Kuna
Why aende?
performance next match.
Amewapigia 3-1 win.
ndio maana mimi nasema sijakataa man.
She's one step away from becoming the second head coach.
That's why now ni fans ya view ya ni mafans zao view. So acha sasa tu conclude kwa hii matter. Mimi na feel tukienda kwa wewe atafunga bao mingi. Naweza funga, I think Beldine ataenda na tactic ya kudefend, I feel so, kama vile alifanya Tunisia, so most likely hata tukifunga bao mingi, I think so ni moja.
Mbili basi.
Me I feel your game itaisha 1-1 ama 2-1 win for Harambee Starlets because hawa say bado okay, wame give up bado because itafunga bao, but the time tu watafunga bao moja dakika ya 15, momentum yenye itakuwa hapo, kudos.
Ongeza. Momentum.
Manze jo.
Tusiwape hiyo chance.
So mi wahakikishe tu, even me nikiwa kwa locker room ya timu zingine, I hear, "Guys, within the first 15 to 20 minutes, it's either we don't concede ama we score a goal," because that will determine the mindset of the players.
On the players.
You can be have prepared those players in a way that, "Hey guys, like lazima tuwin." Umewapatia ma tactics, everything, umewa prepare psychologically. But if you concede within the first 15 minutes and if you score within the first minute, your opponents will changanikiwa ama uchanganikiwe if you concede.
Hawa wanachanganyikiwa.
So to me I feel like a Beldine usifungwe, like ambia ama mademo waambie tu, "Manze, we don't concede within the first 15 minutes, game itakuwa smooth." Like I iko Tuesday.
Return leg ni lini? Oh my days.
Next week.
Kwani mko mnafikiria iko lini?
Hey, kwa karibu hivyo.
Kwani mko mnafikiria iko lini?
Ai, ai. Si watupee time ya kusherehekea bana.
So wana travel kitu kama leo. So wana travel kitu kama leo ama kesho.
Ama mnataka
Ma Sunday.
Sunday. Sunday wa rest Monday.
Yeah.
ai
Wata train.
Train ni wewe.
ako train nini? Kwani unaenda na train ama na basi?
Si ni ndege.
Sawa. Haya.
Kwani polisi
So polisi walizunguka.
walienda lini?
Wenye tu walienda lakini walizunguka.
Walienda lini?
Kwa sababu walifika tena walienda Dubai na wanarudi Afrika.
Ai, mi bora nimeenda tu. Wewe, onye nafurahi hapo hivyo na content.
Sijakataa. Sasa acha. Sasa tuseme
Onye kwanza.
to conclude na hiyo, so tuseme okay, me personally I think Beldine ametupeleka AFCON. I feel so. Ashatupeleka AFCON. Let's see what she has for us in AFCON. Alafu tutajua mambo ya, but until pale ametufikisha, I think ameshinda game yake.
Ai, ai.
Yeah.
So I don't have much to say, but ako sawa.
Mi kenye nitamalizia na my conclusion is Beldine has done a part. She's done everything. Even despite the hatred, the The poor attitude, the poor communication, like the poor understanding, like I don't know vile nitaitoa with people ako poor, but she's done her work. Mi nitasema if wakifail the players, because like guys, I'm just one step away from WAFCON.
Hey, in fact one foot is in. Unless wewe uende ukubali hiyo mguu irudi nyuma.
Tupatiane.
But the next step ni kuingiza the second foot, tupatane mbele msee.
Patane mbele.
Yep. To jump in
Bede itakuwa inaitwa AFCON kutoka 20 hii, the last time I think we participated ilikuwa 2016.
WAFCON. It is like 16, like 50, 10 years ago.
10 years ago.
He'll be the second head coach to qualify for the WAFCON.
So it's a big thing, manze.
Manze, yeah, it's a good win.
Tungekuwa na pararira at least hiyo na tungefinya.
Yeah, Alan sound cut baba. Sound effects.
Yep. So done. Sijui tuanze kwanza, tuanze na CAF Confederation ama tuanze na CAF Confederation na Champions League ya timu zetu mbili manze, the FKF Premier League champions Kenya Police and Mozzart champion, the FKF Cup champion Nairobi United.
Timu zetu mbili ziko huko. Na Mozzart.
Nairobi, they've done a good work, but as you speak now, Police wanacheza against that team. Inaitwaje hiyo team?
Al Ahly.
Al Ahly. Na hiyo team imeshaisha.
Aisha isha. Isha isha.
Ishaisha.
Walikuwa wamepigwa bao moja huku Ulinzi.
Isha isha. First half, ilikuwa first half.
Walikuwa wamepigwa bao moja huku, si ndio? Ile game ilikuwa imechezwa behind closed doors.
Game imeisha 2-1.
Tushapigwa mbili. Tushatoka.
So na amefunga bao Zakayo.
So tuko 3 3 1.
They have been, yeah, so the first I feel like hii nini iliwaharibikia mapema.
Nini hiyo?
Hii nini inaitwaje? Hii round iliharibikia in the first leg.
Yaani mnarudisha bao 67 inarudi 68.
Yeah. So I feel like hiyo nini iliwaharibikia in the first leg wakati tulikuwa tunacheza hapa Ulinzi, behind closed doors, wakati tuko na Mon Agwambo manze.
Tulikuwa morning. RIP to the legend, the man, the myth.
Manze. Yeah.
Joey.
Joey Agwambo Esh manze. Anyway, nitaanza kunini.
Sio ni we, tunafaa tuchukue hata minute. Tuendelee.
Yeah. So hiyo nini within that period hiyo ndio iliwa affect manze. I feel like hiyo bao yenyewe waliconcede, it was a fluky goal, like the same tu
Ni kama tu yenye Starlets ni kama yenye Starlets wamefungwa.
ile tu yenye walifanyia na Mogadishu.
Mogadishu hata usiongelee.
Hadi Mogadishu walifanya like they've been, I feel like walipenya kimungumungu.
Hata walipenya vibaya. Kimungu Mungu tu na away goals.
I feel yeah, so manze
Jinsi walipigwa na Mogadishu.
Hivi Mogadishu by the way walipigwaje second leg?
hapo huo coach ni Mkenya wewe.
Ashafutwa ama aliquit.
Ameshavutwa lakini ni Mkenya. Hata anarudi. Si mumnue ile timu ya blue. Mlete.
Wewe na hiyo timu.
Si ni timu ya blue.
Sikudusa anaenda kuwaona kesho.
Naenda kuona kesho. Hata mimi nikabe NSL.
Ameanza kufikiria.
Hata kufikiria mara mbili. Yaani uione ni support.
Huyo jamani must go.
Ah ah, wewe ndugu uvute ndugu.
Huyo jamani must go.
Unaweza kukuza ndugu yako.
Hata mimi na support must go.
Kuna wakati Dan Beje tukifanya nduru ya gesa mlisema ako na gari.
Ah ah.
Ama ni huyo? Hiyo alinyang'anywa ama ni huyo?
Wewe cheza chini.
Ni huyo.
Hakuna nduru mimi sijui.
Ni huyo?
Ni huyo.
Ni huyo. Hata sisi hatujui timu ya blue ni gani.
Ni
Ni hii blue ya FVG iko.
Hapana, hii ni ya Biko wewe.
Si ndio tunasemea?
Msiguze Biko nyinyi.
Haya, tuendelee.
Anyway, sa yeah, so Kenya Police walipigwa. Wamepigwa 2-1 saizi, second leg. They've been eliminated. Dan, can you give me a summary of kucheza na Mogadishu na sasa hii round yenye wamecheza?
One thing I don't understand ama I didn't understand, tulishinda first leg kwa jua Mogadishu ilikuwa home, away from home, but game ilichezwa Nyayo
Sasa si hadi nini Gambia wanaenda kucheza nini?
na Grawa ikakula vizuri.
Ilikula walai wala
Wase wa Mogadishu ndio walikuwa home na waka collect kichele poa.
Before that nataka ukimaliza hiyo uniambie, will you approve Mogadishu kuja kucheza ligi yetu?
Na
The way nimeona Rwanda kuna timu za Sudan zimetoka
Si Sudan na yeye
Al Hilal.
zinacheza Rwanda.
Al Hilal anacheza Comoros.
Yeah, so that
Al Hilal anacheza Komoro.
Al Hilal Comoros. Hii Al Hilal imepiga Kenya Police, I think inacheza Comoros.
sasa unaona, will you like kuona Mogadishu wamekuja Kenya? Na unajua vijana wenye walipiga Kenya Police ndio hapa Kibera.
Aya.
Bro, hao vijana wanatoka Kibera. Hao vijana wanachukuliwa na
Mogadishu imejaa wa Kenya.
yeah.
So
Lakini okay, Usisahau disrespect mahali.
tulipiga wasee home.
Tulipiga wase home, hold, naenda hapo. Tulipiga wase home, of which walikuwa away, but walikuwa wanatumia nini uwanja. Maviwanja zao huko zote ni tough. Ni ma synthetic grass huko na manini. So haizingecheza hizo game kubwa hivyo. So tuliwapiga na kila everything advantage ilikuwa side yetu. Wakachokoza nyuki, wakakanyaga kanyaga bendera juu ya tabia mbaya. So mafans wa Kenya wakajam. Wakajaa, wakanunua tiko second leg.
Inject.
Grao ikakula hata better than first leg. So advantage ikapanda juu sasa wako home. Na kila mtu ako hapo kuona Mogadishu ipigwe kwa sababu mafans wao hawana adabu.
Lakini polisi ni nani?
Police ni nani?
Polisi.
Kenya Police FC.
Polisi.
Wachana na polisi.
Ati wakashinda na away goals.
Wakapigwa. Kwanza hiyo ni aibu. Sisi tulikuwa tunataka kupiga watu ndio tuonyeshe heshima ya bendera na heshima ya nchi na heshima ya mtaani.
Away goals.
Lakini mpira ni nini?
Oh, polisi wakatuaibisha.
Mpira udunda.
From that loss sikuona polisi wakiendelea fiti. Polisi after hapo wakakuja ku resume ligi tena, wako wakadraw nil nil, hata yani wamekuwa tu wakistruggle.
Yeah, against Ulinzi, manze, they have been struggling.
So wacha watoke hata wafocus na ligi kwa sababu ndio defending champions. Defending champions wafai kukua chini.
But I feel hata hiyo ligi itawatoka because like I'm not seeing the Police of last season. I'm not seeing that Police that was determined, that the anger, man.
Waliachilia kina Muguna na kina Kahata, sahii wana act.
I cannot see that the anger from Police, manze. Hey, coach Eti.
Esten Ntinyarire,
Eish, manze.
By the way, after hiyo game ya Ulinzi, I think mafans walienda kumuongelesha.
kijana ya Bujumbura,
Walienda kumuuliza
Na atapigwa kalamu, aulize Beldin na Babu. Kudus.
huko wakaangi sana, huko wakai sana.
Au huwa anaenda. Kama si mimi anaenda.
Unafikiria ni timu ya blue? Anyway.
Hiyo timu ya blue hata inakaanga na makocha wanavumilianga sana.
Sasa ndio nakwambia si timu ya blue akianza nini?
Alafu wewe unajua ni nini kwa hapo hata wewe.
Si hebu give me a general view ya hizo game mbili.
Haya, sawa. Sasa mimi niko na game mbili.
Hizo game yale au umeenda away, umeenda away.
Hiyo first phase, I think mimi si nilikuwa najua sure bet Police itashinda. So first leg I think siku watch totally. So first leg siku watch, second leg siku watch, but I was surprised that tulishinda first leg sijui 3-1, then second leg tena tunakuja tena tuna win na away goals.
And you know people were 100% confident Police wata qualify.
Me plus me
Usi waliqualify.
Okay, like not qualify but wata win na wata proceed easily, easily.
to proceed.
The word is easily. Yeah.
So wakatoka hapo nikaenda kwa game ya hii ya Al Hilal ilikuwa hapo hivi Ulinzi. So I had the privilege to watch through hao watu mtatulipa.
Azam.
So
Hiyo kitu ni expensive wewe.
sasa
By the acha tu tuwatanya bana. Package ya simu 1500.
Kwani
Tupunguzieni. Mimi sitaki kuona hizo channel 400. Mimi niekeeni tu Azam Sports.
Azam Sport 3 HD uko
uone tu
Man 1500 uongo.
sawa. So unakuta nilichukua tactics zangu.
Ama utapata huko
Ah bwana, acha kutaja mahali
Hiyo sitaji.
cheza chini. But huwezi pata, haijafikia wewe, haijafikiwa.
Haijafikia bado.
Unataka kuniambia kuna Masaiba ama mtafungwa?
Anaku Azam nao ni wajanja.
Wajanja wanajua.
Azam ni wajanja. Kama Azam ni wajanja, mbona hao wengine si wajanja? Ni vile tu hujapata tu
Ama
Hiyo yes, very
ma expert. Ni vile tu hujapata ma expert.
interest.
interesting.
Alafu bedhe ni kweli.
Ni vile watu wanafeel hata hii tukileta hapa nani wanaitafuta.
Yeah, that's true, that's true.
So mi personally niliwatch nini inaitwaje? CECAFA, inaitwaje?
Sika.
Police FC ikiwa CECAFA ile Tanzania, na walicheza game nyingine poa sana.
Okay.
But walitokea mahali, kuna mahali walitokea.
Zakayo the man
Na during that period kuna center defense midfielder fulani na nimemwona pia alikuwa kwa reserve game
Singida.
Nani huyo?
ya central defense midfielder anaitwa
Central defense midfielder.
CDM.
CDM.
Oh, okay.
Au anaitwa central defensive midfielder.
Uko sawa.
Okay.
Achana na wewe toka.
Nimesikia
Ni kizungu imekataa mdomo ya kuku.
Naongea Kiarabu. So anaitwa Musengo Tansali.
Wajamuona huyo.
Musengo, niko sure. Bede sijaelewa, kuna kitu bado sijaelewa na Polisi.
Ama kuna kitu mahali, kuna kitu man of the match kadhaa, kuna vitu kadhaa Police sielewi.
Oh, nimemcheki. Alichukua man of the match mara kadhaa. I remember.
Kuna watu wamecheza CECAFA na ni wazuri. Kuna wawili, huyu na mwingine, na I think watatu, maplayer watatu sijawaona na venye walikuwa wacheza vizuri. Huyu Mosengo Tansale is a very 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 good.
Hata Abud mbona achezi?
Ai.
Sielewi kuna
The boy from Bull.
so unakuta au mkongo fulani pia alikuwa anacheza vizuri.
Lakini Police kona depth.
So sasa tukuje kwa hii game ya nini, walikuwa huyu Mosengo Tansale, you could feel his nini.
Ama
So acha first of all hata niseme Kenya Police first half walikuwa shaky. Brian and Kashe hawako wameclick pale hivyo mbele.
Ile first leg.
First half ya Al Hilal, hii first leg wamecheza hapo hivi.
Si ndio nakwambia, si ndio first leg.
First leg hawako wameclick first half, na pia Zakayo I think
Zakayo ni muokozi hata kama
alipata chances karibu tatu, si chances, but kuna venye alikuwa anaweza kuwafungua, unapata Zakayo ako solo, but
I feel Zakayo ni kama Merino.
anaokoanga akitaka.
a create any chance, like unapata ball, no crosses, no nothing. Like hata by second half I think alikuwa shatolewa. Pia kuna player fulani anaitwa Tobias, sijui kama umemsikia, anaitwa Tobias, anaitwa Tobias nini? Tobias ni midfielder, akona dread hivi mfupi. He's a very very good midfielder, very very good.
Nimemuona huyo Tobias, nimemuona.
Umemwona?
Eh.
So Police tu naweza sema ile mistake yenye ilifanyika ni mistake, I think wange capitalize tu, but hiyo midfield kidogo, defense kidogo, kwa sababu hata ule jamaa wetu wa Singida pia kuwa anatoka Singida, experience na amecheza CECAFA.
Hapana. Ah.
Like kuna kitu Police sijaelewa, kwa nini wasee muende CECAFA na wao ndio walikuwa nafaa.
Because hata Abud sijamuona Police after amerudi.
Kuna vitu sielewi.
I feel like Police are in a transition. Like hawa si wengi walikuwa Harambee. Jua tu saizi ligi ndio imerudi. Unaona? The same way hata mimi singe judge Gor the first match because most of their players ndio walikuwa wanatoka Harambee, like hawakuwa wamegel vizuri nini. Okay, I expected a win from Gor Mahia, but kuna ile yenye ama players they are not full fit to play. Alafu like Abud ni msee amecheza game mingi za Harambee. You know? Anaitwaje? Anaitwaje? Onyi ndio ametoka kwa injury.
Left.
Anaitwaje? Haja settle with their first goalkeeper. Defense leo ni Onyango, kesho ni nani? Hapo center back.
So
Tulia. Brian ataanza as a midfielder, kesho ustukie Mavo ako bench. Forward aji kama ataanzisha Ondimo ama atamweka bench. Ondimo is not hajakuwa at his peak. I feel like it will be early to judge Police, but the coach need to prove me wrong. Like the way he came and modeled Police last season.
Maana mimi nakwambia hiyo ya CECAFA mimi sielewi.
Lakini nakwambia
Hauwezi chezesha watu CECAFA alafu kose.
Tulia, like okay, alafu like angalieni Kudus, tulia, tulia Kudus.
Hiyo ni CECAFA, ni kama pre-season.
Kwani teams zikiendanga pre-season, do you play your first team?
most wawachezeshi first
No. No, you don't like unachezeshanga 20%, 30% kila
Tukienda pre-season.
team.
pre-season. Like I don't
Unajua umetaja hivyo nikakumbuka timu ya blue ilifungwa kona.
tulia, tulia kwanza. So ukienda pre-season unatafutanga your best player wenye watafit. Automatically uko na first 11 yako kwa kichwa. So I'm looking at wale mama players wenyewe nimewachukua, nimewa sign this season ama wamekuja wana free transfer, whatever. I know I need to look at this player. Which player anachezanga hivi? Nikimweka acheze hapa hivi, he will gel with this player. Unaona? Huyu player anaelewa system. Huyu player anaelewa system yangu, you know? Alafu ukiangalia depth yenye Police wako nayo, bro. Yeah? Police wako na depth, bro.
But
Wako na depth.
Squad wako nayo.
Wako na squad and it is hard for him.
acha hadi ni
Tulia, it is hard for him kuchagua wale because alafu tena kuna ile pressure ya guys. Yenyewe saizi Police ukileta ujinga unachujwa. Unachujwa. Ako na hiyo pressure bado. Ako na pressure ya he knows he's the champion. He need to prove people wrong. Najua the reason why Nairobi United they are shining is because these guys have nothing to lose.
Ndio tumekuja.
Pale wamefika, like congratulations manzi.
Ni congratulations.
Hakuna mtu anapatia huyo msee, hakuna mtu anapatia Muyuti pressure. Pale wamefika yenyewe you can clap for them. From being an NSL team, from struggling in the NSL, tulia.
Tushaingia Nairobi, tungemaliza kwanza Polisi nimalizie tu.
Alec ndio nakuexplainia the nini, the reason mbona Police wana struggle. Police pressure yenye iko hapo ni iko juu sana.
I feel like, okay, this well and good pale wamefika nao kana mukchulu saizi mpaka kuna Cooperative Bank.
Unaona waliongeza hata kichele na CAF.
Yeah, so hizo pesa za CAF nini, they need to like wanahitaji kuketi na wa re-strategize. Yeah.
So unakuta kuna wakati Rooney Onyango aliingia na pia Kinanga. I thought Kinanga was a very very good substitute for the first time kwa sababu all Kinanga, Clinton Kinanga, Kopro Clinton Kinanga, because what Police was just not doing was just shooting the ball.
Rooney Onyango. Okay, nimekusikia.
And Kinanga, of course, you just know atajaribu kushoot the ball to the net. Like Police were doing everything that mi nilikuwa naona they were doing everything that ilikuwa inakaa kufanyika vizuri. Kitu wako wanafanya tu ni kushoot. Yaani walifanya kila kitu ni kushoot. But then they brought Kinanga. When you bring Kinanga, what do you think? Okay, let me just ask. Wewe ukileta Kinanga, wewe unafikiria Kinanga amekuja kufanya nini?
Kufunga.
Kuscore
Kuscore na kichwa, mguu, vichwa.
Vichwa.
everything.
Now the coach brought on Kinanga and brought on Onyango.
Wenye.
Alitoa Sakari. Sakari pia alichoka choka kidogo, but alileta Onyango na Saka.
Na wenye wameweka Sakari kwa chupa wamtoe.
Onyango na Kinanga. So wakati ameleta Onyango, I thought Onyango was supposed to play, anacheza kwa sababu Onyango yeye ni left. Crosses zake of course ziko on. Manze hata moja. Na ile chance yenye moja Kinanga alipata alijaribu kushoot. So mi naweza sema tu Police ilikataa tu kushoot the ball. Yani the only thing that Police wanted, just shoot the ball to the net. Nothing else, nothing more.
Wanapika sana. Wamekuwa sharks, wamekuwa sharks, wamekuwa sharks.
Like shoot bana, shoot. But then kushoot tu hapo na shoot.
Chomia hapa na Police Kudus. Done.
So wamepoteza tu hiyo chance. Al Hilal si team. Na feel hata tungefunga tatu huko.
So unataka kusema alilala hapo next inang'olewa.
Isha qualify. Si hizo ma group stage zinaingia.
So inaingia group. Wallahi.
Ishaingia group stage.
Done.
So Police imepatiana hiyo chance.
Anyway, done. Hebu to jump into Simba na nini? Ni Nai Boys.
Nai Boys.
Bedhe isha conclude, so washatoka.
Nai Boys.
Confirm tu.
Nai Boys bana, Nai Boys.
Aya, kwani imesha?
Wameongezeka. Wamefungwa dakika 90 plus 11
3-1.
Akawa aggregate ni 4-1.
for 1.
Hey, Mungu wangu. Anyway, done to jump into Nai Boys, Sakaja Foundation.
Nai Boys. Nai Boys wako on. Nai Boys wako on. Waja lose game yoyote ya maana. Waja lose game yoyote ya maana, walianza ligi na win. Ovella anawasaidia although ana
This picture was taken by Ovella.
bana na ape Kangwana heshima yake bana na maua yake.
Hey. Na hiyo guys for mi naweza taka msee mwenye anajua sheria. I'm ready to sit down with you and to hear you, and also the audience will love to hear you.
Mimi najua kidogo hivi.
I also want to hear from like your view as a learned, najua malawyers wanaitanga my learned friend.
My learned friend.
Eh? Me like kama utani connect na msee as a fan, nionyeshe like this lawyer that ni explain hiyo story ya Kangwana na Ovella.
Copyright.
Okay, me okay, only
Tulia kwanza, tulia. Manze tashukuru manze. I would love to hear from one of the learned friends of ours.
But kulingana na sheria ambayo
From the internet. Okay.
ipo, the owner of the
For the photo.
photo ni mwenye amepiga.
Mwenye amepiga.
Yeye ndiye ana own all the rights za hiyo picha.
Sasa wamepatiwa na
Na wewe.
Kwa sababu one, ako accredited,
accreditation na SportPesa.
Na
two, ni kazi yake kupiga hiyo picha. So hiyo picha ni 100% ya Kangwana.
So me from my research, me by after I had that news, nilienda Twitter nikaangalia, nikaangalia, but sasa unakuta misa zingine kama sijui kitu personally, inabidi naenda na research ndio sasa nikirudi I have information that hata mtu akikuja hata ni confront aniulize kwa nini ulitweet hii, kwa nini ulisema hii, I have something that I can say.
Na wewe Kudus.
So from my personal research nili find out that when a player enters the ground, all rights are not for you. Like wewe una right ya kamera ama picha ama nini.
Zinaitwa original rights.
Like wewe una right, we picha ipostiwe isipostiwe, as long as team yako Nairobi United imeregisteriwa kwa SportPesa League, mambo yako imeishia hapo.
Original rights.
Hakuna contract venyewe Ovella alikuwa anataja.
So angekuwa na rights wakati kama angekuwa amevaa home clothes.
Sawa, hiyo hata yenyewe utakuwa
Hiyo hata ni privacy.
Ume invade
umeinvade privacy.
Yeah.
space yake.
So I feel for somebody like Ovella that was
But it was good, yeah.
okay, ali apologize kwa kusema
It was good, yeah.
Ati alikuwa na assistant.
sawa, iko sawa.
Lakini hapo PR na AI zilicheza. Hey!
Chat.
Hey!
Write me an apology letter.
Hey, AI has come to the rescue.
How naweza jitoaje kwa hii ngori? Sema uko na assistant wako wa kupost.
Hey, hiyo AI ilikuwa ni
So
Assistant gani na celebration yake anakujanga na simu?
unakuta
Eh? Cheza chini.
Celebrations anakujanga na simu, iPhone. Ako na iPhone.
so I feel somebody like Ovella, I think mtu younger angefanya mistake kama hiyo, I think ningeelewa.
Lakini not Ovella.
Ovella amecheza ndani na nje ya Kenya.
Not Ovella. Ovella has played for
Ni
Local and
I
Malaysia ama
international.
just wanted to say the biggest club like FC, but I'm really really disappointed to say that.
amekuwa Asia bana.
Timu gani hiyo?
Hata amekuwa Asia.
Hata that singesema tu.
Iko sawa, isha kupita.
Okay, sawa basi.
So I feel first of all ali apologize. I think alijua.
Kujuani si tulimkimbiza.
Ah, ni pressure yenye ililetwa wewe. Unacheza na media wewe.
Tulimkimbiza online wewe.
But anajua sahi. Anajua rights haziko kwake. But pia tuna learn.
So Nai boys, Nai boys, Nai boys.
So tuko kwa Naiboys.
Dakika tuko na dakika 5.
So dakika 5, si ndio?
Yeah.
Ala tujaingia fixtures.
So
1 hour.
sawa.
Kwani hapana.
Ingine?
So tunatoka, so Neighbors by the way walianza na Kakamega. Kakamega huko.
Yeah, they won.
Kakamega, si ndio?
Machaka.
Walianza na CAF ama walianza na Kakamega?
Walianza na CAF.
Walianza na CAF, wakaenda Uganda.
Nataka kwanza CAF.
Okay, sawa.
Mimi nataka kwanza CAF. I want CAF kwanza.
CAF game ya Uganda sikuweza kuwatch. Nilijaribu kutafuta manze FUFA TV sioni. Ilikuwa
Oh, na nini?
Ilikuwa online.
Ona mashimo.
Msee, wewe una machoche.
Ona mashimo.
Amko siko nimewa consult.
Oh,
Okay, na si hata tuko na machoche, ni ile tu tuna access tu. Game tu unafaa tu kama unapenda kitu utaiona.
I think sikuweza kunini?
lazima kama
Sikuweza ku
Msee, hiyo uwanja yao kwanza ndio ni nice. Kwanza iko Gikomba baba.
oh,
Uwanja iko Gikosh. Ukitani hivi kidogo mkokoteni. Wah, trolley wah.
Lakini at the same point ile ground ilikuwa ni kanaka kadandora, lakini ni kadandora lakini iko international standard.
Nikadandora.
Imagine na iko katikati ya soko.
Like ngo nasikia
Ya kwa hivyo infrastructure za nje.
kuna VIP, kuna VIP. Sijui kama nitaeleza ndani
Si hadi siko na VIP VIP.
Ile ya 10K.
Umeingia nini? Okay,
nini.
Nyayo.
ya 10K. Oh, ya 10K.
Ile ya 10K ya refreshments.
Enyewe nimeingia ya Kasa. Ya Kasa hata nimeingia nikienda game ya KCB na ilikuwa game ya kwanza ilikuwa KCB na Tusker.
Tusker. Okay.
Nilikaa hata na kina Kwana, kina Rocho hapo hivyo.
Kwa judge.
Tulikuwa we were co-partners.
Ulipa 10K.
10K. Kwani game ya kwanza ilikuwa 10K?
Zinauliza VVIP.
Yeah, uliingizwa na nani?
Na 200 yake.
Yeah.
Unajua nani?
Na una accreditation.
Baba, nakujua.
Jua watu.
Nakujua.
Nataka hata mimi kukaa na hao watu.
Hata mimi nataka kukaa.
So hiyo game ya Neighbors venye walianza very very good, but walifungwa, I think game ya kwanza walifungwa extra time, na pia walifungwa extra time, but walijaribu sana kwa sababu ilikuwa away game.
Na bado kujua coach alikuwa huko.
Na coach kwanza aliteta. We, unakumbuka?
Unajua alikuwa huko.
Ni kama hawakuwa wanaelewana na Ruto, ama kuna vile Ruto alikuwa anapanga na kuna vile yako anasikiza. Kwa sababu kuna wakati aliita Ruto.
Aukumbuki akiita Ruto
Nakumbuka akiita Ruto?
Ruto ni nani kwanza?
I think assistant wake ama mwenye.
Ruto ni assistant coach wa Nairobi. Ai, ni aibu manze guys.
Sijui kama mimi najua jina ya kwanza lakini Ruto sijui jina ya pili.
Mimi
Anaitwa basi anaitwa Ruto na nani?
kwa video alikuwa anaitana tu Ruto tu.
Na Moyoti. Ruto.
Ruto.
Okay.
Mwambie wakuje.
Na
So aliteta sana, hata nilikuwa nasikia nikaa anaweza vunja, yani alikuwa anakata nikaa anaweza vunja vunja hata wazee hiyo ni.
in short, Muyoti is one of the best coaches we have in Kenya.
By the
Tulia. He's one of the best coaches we have in Kenya.
Tik.
Trust me, you see, even those other coaches, I hear rumors that they say, huyu msee huwa tunamuogopa tukimface.
Hata coaches, hata players.
Huwa tunamuogopa. Like mimi napatananga na yeye, naitwa ji ligi ya wazee wadau Premier.
Wadau.
That guy is composed, friendly. Lakini ikifika grao bro, hey,
Aggressive, wewe tumekujia point.
wewe tumekujia hapa ni allowance.
Tuko kazi.
Yeah.
So na pia
So kidogo, so me the only thing nitaomba tu Muyoti, tafute cafe.
Aingie tu Zoom classes.
manzi wale ndio nakumbuka last wale hiyo ndio tunasema. Aki wewe ingia
Yeah, my evening classes tu
Evening classes, kindly
Manze.
online 1 hour per day.
kindly online. Wewe walai tukikumiss manze, kuna matimu kadhaa manze zitaanguka. Kwa sababu hutaniambia, sidhani wanaweza kushinda CAF ama wanaweza fika kama quarter final ama semi bila, ama round of 16 bila Muyoti hapo.
Manze CFKF walete hiyo nini ya hiyo cafe wailete mbio manze.
Sidhani, kindly.
Yeah.
So manze na feel Muyoti manze anafaa kuwa kwa touch. Na pia Sakaja anafanya kitu fiti, alipeleka wa Uganda wa Kenya at least watu wa Uganda waliona Uganda
Fan base. Kwanza niliona Jimmy. Jimmy yani uko na miradi za Sakaja na uziniita tuende. Ni sawa, ni sawa.
Na kina Mbugia, kina Wolap, so wanafanya mambo yao na nafikiri Sakaja pia anatengeneza timu yake vizuri, so Nairobi yenye iko sawa.
Msee, Nairobi inahitaji timu kama hiyo.
I think hata niko sure hata saizi wakishinda. Nakumbuka nimewatch interview ya Machaka akiwa pale hivyo kwa Tikitaka show ya nani,
Tikitaka show.
Ya Mike. Mike.
Miki Mzeya.
ya Mike Miki mzee na director wake Sedu. So alisema ndio washinde ile game ya Gor, ni game ya Gor, walikuwa wameambiliwa kama 50K
Kila mtu.
ama kuna venye na ulikuwa unakuta kama ni 50K na alisema ilitoka, na kuna wengine pia walikuja wakawajenga 30 30K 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 kila mtu. Sasa mimi nafikiria mi niko sure wameambiwa,
Mtanifanya nirudi nicheze ball.
Tutashughulikia.
Mtanifanya nirudi nicheze ball.
Ah, wewe rudi.
niko sure wameambiwa hii CAF wakiproceed, niko sure kuna kitu hiyo, niko sure,
Ai, bro, kitu unaona unaangalia 98 hivi.
yeah.
98 hivi bro.
Na akiingia group stage kwanza ako na 30 million kwanza. Hiyo ni ya facilitate movements.
CAF.
Usiwahi kosa fare, lunch na mambo kama hiyo.
So kuongea tu kweli, Nairobi na feel saizi structure yao iko sawa, but what I fear for Nairobi United is, I think we have seen this all time, once, all time and again, when a politician comes, when his time yake ikiisha,
Akidunda timu
I feel like
time yake ikiisha.
inadunda kama vijiko.
Nakumbuka pia ndani kuna session tulijiuliza, what is Sakaja Foundation, ndio tukue sure, ndio tusiseme statement ya, ndio tusiseme hii statement yenye nimetoka kusema.
Timu itakuwa strong.
you guys want to forget that Prezo is part of that.
Si hata
That's why I've said akiweza toka, hata akitoka after wakati atatoka
I feel like Prezo akitoka maybe unless ni ile yenye I give up, but ile hata akitoka ni ile yenye ame give up, like ile ajisikii.
Sakaja mwenyewe,
Okay, mimi naongelea Prezo. Sakaja, I don't know situation yake.
wewe unafikiria Prezo atakaa?
Sikia, mimi sijasema okay, tusilete politics hapa, but tuangalie ile ina angle that sikia, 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 nisikize,
si ni 10 years, si ndio? So Naiboys watakuwaje after 10 years?
Bas.
nisikize, nisikize. Bro, saizi Naivas saizi wako na hasa, nito hasa.
Umetaja nini? Naivas.
Ah, nini?
Naiboys has
Naivas.
Oh,
Wako na Hass. Hiyo kampuni ya mafuta.
ya mafuta
Bro, hiyo kampuni inaweza sukuma. Alafu kama I feel like they are growing their audience and they are attracting fans.
sawa sana.
And with that hata
Merchandise hiyo pia iko sawa.
kama mimi.
ama prezo, hadi ama prezo, ama politician akitoka, that team will still stand. Hii kitu yenye itaifanya ianguke ni mambo ya kuuza hiyo team and that process. Kuna watu huko nyuma wanataka kuharibu, like kufanya mambo zao zao, hiyo tu itaharibu. Lakini Sakaja na Prezo, I don't feel like ile kenye itafanya hata achana na kutoka kwa kiti, kenye itafanya waachilie ni ile waachilie like ile I'm tired, like I'm tired with this team, like I'm giving up, like it hautaniambia sijui because wametoka kwa kiti ndio wataachilia hiyo team. Shida ni kuna wasi hapo nyuma. Kwa hiyo achana na hao watu wakubwa ama prezo na ama politician, but kuna watu wenye wako hapo, like kuna like wanatengeneza structure ya Naiboys. Hawa si ndio wataachilia hiyo team na wataharibu hiyo team. Now I don't feel like Sakaja is ready for that. Sakaja vile anapenda hii team na vile watu wanapenda hii team, like weka kile kuhusu umeenda game za Naiboys, unaonanga vile wasee wanatokeanga hiyo grau, and do you feel wanatokeanga tu hivi for the nini?
Sakaja anapenda hii timu. Bedhe hata
Even hadi hiyo ni mboka, hadi hiyo ni mboka kutokea kushabikia, hiyo ni mboka kwa wasee wengine.
Na pia nilikuwa nataka kusema jezi yao ukiangalia vizuri, I think tulikuwa tunaangalia the other day dan, unaona KICC mahali, unaona map ya Nairobi mahali, so ni kitu detailed, like si
Map ya Nairobi yote.
Like
team, like hata saizi hata mimi nikinunua jezi ya Nairobi na feel nimenunua jezi.
hiyo ndio the face, sasa ndio nasema the face of Nairobi.
And I love it.
Nairobi City Stars tuwatoe kando, lakini Nairobi United is the face of Nairobi. Like ukiulizwa ni timu gani imetoka Nairobi, sema Nairobi United.
Of course.
Timu gani imetoka Western?
Wadavida.
Western Mofa.
Yeah. Mimi nasema za FK za
Shabana.
FKF.
naona like wa Kisii watasema they are like the Kisii people will sema they have nini. The Luo will sema they have Gor.
Shabana.
The Luo will say they have FC. Unaona? The Kambas will say they have MCF. The nani mwingine? Hao wengine?
But hata kuna matimu I feel Kakamega tu.
Homeboys wanatoka ngasi again? Kakamega watasema they have Homeboys. Sasa unaona the same way Nairobi will sema they have the pride of Nairobi United.
Nairobi.
Unaona? And I don't feel like wanaweza taka hiyo timu wa nini.
But tutajua hiyo ni kitu yenye tumeona like tunasema tumeona. So ni views yenye pia Manu ako nayo. So tu wrap up kwa hiyo kitu ya Nairobi, tuko na pia ma prediction. Tu predict alafu ndio tumalize.
Nairobi, they played a very good match against the team for Ominja. They were even supposed to score 5 goals. Ovela scored a brilliant goal. Mbona bao?
Mimi benye sikuweza kuona hata highlights.
Hey.
Hata highlights sijapatana nayo.
Hai
Hey.
Nashangaa kwani hiyo game kwani ilikuwa under closed doors kila mahali.
sijapatana na
Hamna mashimo.
sasa hizo zako tuingize pia.
Oh.
Hamna mashimo. Si hata mimi nataka kuingiza zile za Kudus kina Rocho, ninakaa na kina Rocho na Kangwana.
Benye tulikaa na kwana.
Sasa unasikia?
Lakini asike.
Me like Nairobi United deserve to win that match and even come on, like even by more goals. I feel like they were not that lethal. Like kina Frank Ayua Oma, eish bro, Omala, hey, Benson.
Omala Omala Bongo.
Kwanza nakumbuka vile
Benson Duncan.
Duncan.
nani Duncan manze. Nakwambia kwanza vile nani Wanjiku. Omala. Wasikia?
Wewe pasia tu Omala.
Wanjiku nice manze. Anyway, Wanjiku is a fan of Nairobi United manze.
And friend of home ground.
Of Homegrown Podcast manze. Wanjiku, shout out to you manze. Life with Wanjiku. Enda umfollow hapo Instagram na TikTok. Na TikTok.
Mbaya sana wana dance dance huko.
Ndio hiyo sasa. Kwanza anakuanga live, kwanza mimi najua anakuanga live Instagram mostly. Anyway, me if police will, Nairobi will go with that mentality of like, guys, we know we are 2-0 up, but let's play as if we are 0-0.
Mimi bidhaa kuongea tu kweli. Hata kulingana na sentiments za Omija, I think Omija knew what the fan base for Tunisia venye iko.
Nairobi.
Venye Tunisia niko sure anajua venye Tunisia iko, so
Director anasema tufunge sote.
anajua venye Tunisia iko, hata kama anatustua I think
Na ndio maana I'm trying to say hawa si waende wakijua tuko 0-0, tuko 2-0 up, tuko 0-0.
like huko siku rahisi. Tuko 0-0.
And if they score in the first 15 minutes,
We are not well and good.
kaboom, wanaendelea wanaingia.
Wameingia group.
Maana mimi na feel haki ningekuwa na Nicholas Muyoti pale hivyo, I think tungekuwa sure bet hiyo game tungeshinda.
Yep, done.
Alan.
A final, Alan niko fit. Done a final
Man, let's keep on pushing our football.
comment. Our local football, yeah.
Kama vile tuliona we did so good pale CHAN. Show up kwa your respective clubs. Nitaongea mbaya next time. Leo acha nikuwe good boy, but niko na kitu ninataka kusema initoke about support ya ligi SportPesa League.
Kabluti.
But if you're watching this till this end, I think we are past 1 hour. Thank you so much. Subscribe to our channel, subscribe to Kudus Don YouTube channel, subscribe to Manu Reports, na
Bye reports.
Alan.
director Alan Koi TV.
Alan TV.
Yep.
Subscribe pia pale man, tutapata. That is the only support yenye tunaomba.
We only need that, manze.
Na kama kawa kwa dawa, shukran sana. Peace. Adios.
Adios muchachos.
Muchachos.